Elimu niliyoipata itaongeza ufanisi katika taasisi yangu. Hapa ndipo pahala ambapo wataalamu wa IT tumekutana, wataalamu wa TEHAMA, tumeshare, tumepeana zile changamoto. Mwenye changamoto yake ameileta hapa. Kwa maana gani? Tumepata sehemu ya kusemea, wanasema platform. Sasa kupata sehemu ya kusemea kama hii ni level ya kwanza ya kutatua tatizo, na unapotatua tatizo unaongeza ufanisi kule ambapo ile tatizo lipo. Wataalamu hawa wa TEHAMA kuna vitu vipya wameniletea, na vichukua vitu vipya vile ambavyo moja kwa moja naona vina maslahi kwa serikali na kwa taifa kwa ujumla. Pale ambapo tulikuwa kutoka 2015 mpaka leo 2019 tunaenda mbele zaidi ya hapo.
Kwa kutumia miundombinu na teknolojia ambayo Wakala wa Serikali Mtandao tayari wanayo, tutaweza kupunguza kwa kiasi kikubwa gharama za uendeshaji na tutapunguza pia kiasi kikubwa utegemezi wa mifumo na miundombinu ambayo inanunuliwa kutoka kwa watoa huduma binafsi. Kwa hiyo sasa tutarudi kwenye kutumia mifumo na miundombinu ya serikali ambayo inatengenezwa na Wakala wa Serikali Mtandao.
Wakati mwingine tunasema kwenye Kiswahili, ukijiona umesimama angalia usianguke. Sasa unaweza ukaona mifumo yangu kwenye taasisi inakwenda vizuri, seva zangu ziko vizuri, ICT infrastructure zimekaa vizuri, lakini duniani huko kwenye teknolojia vitu vilishabadilika. Sasa unapokutana na platform kama hizi, mnavyoambiana, mnavyopeana taarifa, unajikuta na wewe unajiona kama hivyo unavyojiona kwenye kioo, alafu unapata fursa ya kubadilisha.
Sasa hivi dunia imekuwa kijiji, huduma karibu zote ulimwenguni sasa hivi zimerahisishwa sana kutokana na matumizi ya TEHAMA. Kwa hiyo kila mmoja wetu, mwananchi mmoja mmoja, lakini vile vile taasisi na nchi kwa ujumla, ni vema tukajikita zaidi kwenye matumizi ya teknolojia ya habari na mawasiliano, kwa maana ya TEHAMA, kwa sababu kwa kufanya hivyo unarahisisha kupata huduma, unapata taarifa kwa wakati, lakini vile vile unatumia gharama nafuu au gharama ndogo zaidi katika kuweza kujihudumia na kupata huduma stahiki.